Vibanda vyote ambavyo vimefungwa waandikiwe notice ya kukusudia kuwanyang'anya, waandikiwe kusudio la kuwanyang'anya kwa sababu wanazuia wengine wasifanye biashara. Wao wataijibu hiyo notice. Wape siku 14, wasipojibu nyang'anya watu wanaohitaji. Hizi frame haziko kwa ajili ya mapambo, ziko kwa ajili ya watu kutumia. Ukitoka hapa, angalia vizimba ambavyo havina watu. Toa barabarani wote, kila mmoja mpe kizimba. Tumeweka soko ili watu wote waende kwenye soko. Kwa nini wewe unadhibiti, unazuia wenzako barabarani? Yaani wewe ndio upate kabla ya wenzako? Hatuwezi kuwa hivyo. Barabara hii sitaki kuona biashara hata moja, kwa sababu nafasi tunazo. Tumeelewana? Toka leo na timu yako na mwenyekiti, pisheni mkague vizimba ambavyo havina wafanya biashara haraka sana, anahitaji migambo ya kutosha, ondoa wote, kila mmoja mpe kigambo chake.
Sokoni kwetu tulikuwa na changamoto kibao, lakini leo amekuja mkuu wa wilaya, amekuja kuzitatua. Moja wapo ya changamoto tulizokuwa nazo ni umeme. Umeme ulikuwa umekatwa hapa karibuni miezi 4, lakini mkuu wa wilaya hapa amekuja, amezisikiliza changamoto zetu na ametoa hoja kwamba umeme mpaka Alhamisi utakuwa umeingia hapa sokoni. Kifupi mimi nafurahi sana. Tena nashukuru kwa sababu mtu anavyokuja ananunua vitu kule juu kule, sisi huku hatuonekani. Kama hivi tumekaa na watoto wadogo vitu bei, afu mtu anakuja ananunua juu kule, sisi hapa tunashinda kuanzia asubuhi hadi jioni. Tunalipa kodi ya mapato na matumizi ya serikali, lakini kule wenzetu hawalipi ushuru, hawalipi kitu chochote.
Kuja hapa tutafanya biashara na itakuwa kila kitu kitapatikana hapa, kwa sababu watu wengine wanamalizia kuja huko kutokana na changamoto za kila kitu kinapatikana kule. Kwa nini aje hapa? Kwa hiyo nimefurahi sana na nashukuru sana kwa mkuu wa wilaya kutoa kauli hiyo.